Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ricken Seliaki Mchambicha. Ningeweza kuwafahamisha tu kanisa letu linaitwa Faith Pioneer Pentecostal Ministries, linaongozwa na Baba Askofu ambaye ni Peter Ochieng. Iwapo uko mbali na unaweza taka kumfikia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye uweze kupata maombi, na namba yake ya simu ni 0722785234. Nambari yake ya simu ni 0722785234. Unaweza mfikia Baba Askofu kupitia katika hiyo namba, na iwapo unataka kulipa matoleo yako unaweza weka kwa account ambayo ni business number 400 200, account number ni 883505, account number ikiwa 3883505. Asanteni sana na muweze kubarikiwa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hii mtamu mkalia sana. Kwamba hii mtamu inatoa ndoto. Sasa ile upake na kushuka mitambo ita shi. Chungeni sana, si kawaida. Amen. Ndoto niko kwa nyumba naomba tunabarikiwa. Sasa nikaanza kuitisha microphone. Nipe microphone, nipe microphone. Hii imekataa kulinda nini, nikajua shetani anajua hii kanisa na kubarikiwa. Mtoto anajua kwa nyumba kubarikiwa, anaanza kuleta shida kwa microphone. Amen. Hivyo tune vitu mapema vizuri na Mungu awarehemu unapotune hiyo vitu. Ndio usiporemika matuni yake haingii. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Kuna level nne. Level ngapi?
Amen.
Kuna level ile ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha mwako, ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara yako, ndani ya kazi yako, ndani ya elimu, ndani ya maono yako, ndani ya mipango yako. Mungu ameweka ndani yako. Na ile level ile ni nyota, mvuto, kibali na neema. Na leo lazima tuombe Mungu aturudishie ile level nne. Ni kwa mfano mtoto mchanga anapozaliwa anatambaa, anatembea, anakimbia, anapaa. Na ile level ile iko ndani yako. Iko kwa ile ofisi, iko kwa ile biashara, iko kwa ile kazi, iko kwa ile ndoa, iko kwa mke wako, iko kwa bwana yako, iko kwa mke yako. Haleluya. Mungu akurudishie level yako. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Unaangalia mtu wako level yake ya elimu ni gani? Ako primary. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Unaangalia mtu wako ako level ya primary. Ujue level iko level ya nursery, ya primary, ya secondary na university college. Ndiye aende kula vuna matunda yake ya masomo ya elimu. Lakini hapa kwa ile ile atatafutwa. Anatafutwa akiwa nursery, akiwa primary, akiwa secondary, akiwa university college. Kwa hivyo mzazi, we dada, we ndugu, we baba, omba kwa level ya mtu yako ya sehemu ya elimu. Baada ya elimu anataka oleke ama na kwenda kazi yake, ameingia level nyingine tena. Ni level iko ni kazi, iko ndoa, iko nyumba na iko kupaa maendeleo. Ambao usipomwambia mtoto au mzazi usipoomba, hiyo level yake ya kuvuna matunda ya kazi, ya ndoa, ya kuwa na nyumba yake na boma lake, ama kupaa kuendelea, hiyo ndio inafungana. Wengine wanatafuta kwenda kutafuta ndoa, wengine wanatafuta kwenda kutafuta kazi, wengine wanatafuta kwenda kwa ndoa, watafunga boma yao, watafunga nyumba zao, watafunga sio na watoto, au wengine wakipata watoto, watu wanafungwa. Level nne. Level nne.
Wengine level ya biashara. Kwa biashara pia kuna level. Pale maeneo ya kampuni kwa kazi kuna level. Umeanzia chini. Na lazima uombe upae ukiwa kwa kazi, upae kwa biashara. Usipoomba utashikwa mapema. Biashara yako changa itakufa mapema. Wengine kana na nawiri wanakusikia hapo kwa level ya kunawiri. Unataka kupaa sasa. Hii biashara sasa vile imenoga, nataka ninunue shamba na ifundishe watu yangu, niendelee mbele kwa maendeleo yangu. Unakuta baba inaangukia hapo, hiyo level inakamatwa wakati inataka kupaa. Wakati inatambaa, kati imeinuka. Level ni nne. Naambia Mungu akurudishie level yako, sehemu ya biashara, sehemu ya ofisi, sehemu ya watu yako, sehemu ya ndoa yako, sehemu ya kazi yako, sehemu ya vision yako. Level ni nne. Leo mkoko na kazi ya biashara, muombe kwa ile biashara ya kazi. Sehemu ya watoto. Wala kujua mke wako, hiyo ndoa itakuwa na ndoa zote akizaliwa itakuwa nzuri. Wanafanya nini? Anafunga uzao wake asipate watoto. Hapo mimba zinaharibika. Ama akipata watoto wanaharibika. Ni level nini? Uzao wake imekamatwa. Kizazi chake kimekamatwa. Haleluya. Haleluya. Esther 4:12. Esther 4:12. Esther chapter 4 verse 12.
Tutasoma kitabu cha Esta mlango wa 4 kuanzia mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee.
Mordekai alituma Israeli. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Akatuma ndugu zake aenda mwambie Esther vile alibarikia. Vile yake ufalme kuna shida kutokea kwa Israeli, enda mwambie. Tunaingia mwezi wa saba. Kuambia mwezi wa saba. Mwezi wa saba ni kijayo, mwezi mpya. Siku mpya iko ijayo, wiki mpya iko ijayo. Mordekai ameona shida inakuja, anaambia enda Esther ajue la kutenda. Njia pekee ilikuwa ni njia watu kufaulu mwezi ujayo. Term 2, kazi yako, biashara yako, maono yako, mipango yako ni kuombea level ya maisha yako, level ya watu yako, level ya biashara yako, level ya kazi yako, level ya maono ya watu yako. Amen. Mordekai anaambia Esther. Esther anaambiwa anasema nini? Soma.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jawabu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada.
Anaambia Esther, ukinyamaza kwa hiyo cheo, ukinyamaza kwa hiyo kazi, ukinyamaza kwa hiyo biashara, ukinyamaza kwa watu yako, ukinyamaza kwa bwana yako, ukinyamaza Mungu wako, kuna shida kutokea. Kuna shida, kuna balaa, kuna kifo, kuna ajali, kuna mauti. Omba. Usilale. Naomba usilale. Kifo kama ndio kwa Israeli. Mordekai alikuwa ameamuliwa kunyongwa. Esther alikuwa ameamuliwa kufanya nini? Kutolewa kwa ile cheo kuwa malkia. Ndio vile maisha yako iko. Wengine wameandaliwa kutolewa kwa shule, kutolewa kwa ndoa, kutolewa kwa biashara, kutolewa kwa kazi. Amen. Level lao la nyota yao imechukuliwa, level la mvuto, wengine uso yao imewekwa pasia.
Kazi watu hawezi ona kazi zao, hawezi ona biashara yao, hawezi ona uso yao, wana sura nzuri, wana umbo mzuri, lakini kuomba kuonekana ni ngumu kwa sababu uso yao imewekwa pasia. Sikupenda kwao. Duka lao limewekwa pasia. Watu wamewekwa pasia, wakienda kwa shule waoni chochote. Walikuwa werevu. Mshahara wake, pesa yake, biashara yake imewekwa pasia. Akipata shida tokea, akipata tabu tokea, akipata lazima shida tokea kwa watoto ama kwa bwanake ama kwa mke wake ama kwa familia. Ile alikuwa amepanga, sasa lazima apangue. Ndio kila level watu yako, level ya ndoa yako, level ya mke wako, ya bwana yako, ya ile ofisi, ile biashara, ile kazi, omba, usichoke. Ndio mneka na pesa uko pale, kwa hiyo cheo, kwa hiyo kiti, kwa ile boma, kwa ile mji, omba. Ndio bwana wako. Labda ndio ile boma yao ni boma wataki akuwe na bibi na watoto. Sasa ndio usipoomba si itatawanyika. Singine Mungu amekupa upako ya kuombea ule ndugu. Singine Mungu amekupa upako ya kuombea mke wako. Singine kwao wataki uleke, ama kwako wataki uoe, ama kwenyu wataki watoto wasome, ama kwao wataki wasome. Sasa tusipoombea leo watu wetu, leo za ndoa zetu, leo za biashara yetu, yake yetu tunaenda wapi? Amen.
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 Mordekai anamwambia Esther, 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 omba. Uko mahali pazuri. Mungu amekupa watoto, amekupa biashara, amekupa kazi, amekupa boma. Ombea level ya boma, ombea level ya watu yako, ombea level ya ndoa yako. Usipoombea level ya bwana yako, makauso huko nje wataharibu ndoa yako. Amen.
Amen.
Sela ana wamtafuti. Sela akiona anamtafuta.
Tafuta.
Omba boma yako, leva boma yako, kwa sababu ukikuwa na boma na watoto unataka watoto wafike mahali. Pia wewe bwana na mke mfike mahali. Na sasa unataka kupata mazuri. Ni ya nyota, ni ya mvuto, ni ya kibali, ni ya neema, itashikwa. Ni kwa sababu Mordekai alikuwa anaambia Esther, kwa sababu Esther ilifika wakati aliona ako sawa sawa. Hakujua kuna majaribio inakuja kwa hiyo kazi, kuna majaribio kwa hiyo ndoa, kuna majaribio kuja kwa watoto, kuna majaribio kuja kwa hiyo ufalme. Amen. Kujia kesho. Kesho watu yako, kesho ndoa yako, kesho kazi yako, kesho biashara yako, kesho na ofisi. Omba bila kuchoka. Amen. Omba bila kuchoka. Soma.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati kama huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada kwa njia nyingine.
Naye pia alikuwa na imani yake, akasema Yesu ukikataa, mimi nina imani Mungu ataleta mtu mwingine. Usipunguze maisha yako kwa kuomba. Njia Mordekai alikuwa na Esther alikuwa anamwambia maombi yako ulikuwa unaomba sana, siku hizi imepungua. Na ukipungua maombi yako, umepunguza nyota yako, umepunguza kibali, umepunguza mvuto, umepunguza neema ya maisha yako, watu yako, kazi yako, biashara yako na ndoa yako umepunguza. Maombi ndio silaha pekee kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Leo damu ya Yesu Kristo unatuma wapi? Kwa watu yako, kwa elimu, kwa kazi, kwa biashara, kwa boma yako, kwa vision yako, kwa muono yako. Natuma damu ya Yesu iende tembeleza sehemu yako ya baraka. Na kama umekataa kuomba unatuma nini? Kwa sababu tena na watu wanamwaga damu ya wanyama, damu ya ndege, kwa sababu ya nyota iko ndani yako, kwa sababu ya kibali iko ndani yako, kwa sababu ya neema iko ndani yako. Wanafanya matambiko yao, wanaweka kabara yao, na wewe lazima ushike ile mazungu, kuwa na bidii ya kuomba, kwa sababu nyota yako inatafutwa, kibali yako inatafutwa, neema yako inatafutwa, mvuto ya maisha yako inatafutwa.
Amen. So
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati kama huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada.
Amen. Vile nahubiri ile toka sauti hiyo kwa speaker. Nilijua tu, niliwaambia. Nilijua leo itakuwa hivyo. Kuna nguvu inaenda kushuka hapa kubariki watu wengi na itapita kwa hii baba hii naona inawaambia, niliwaambia mapema. Unaona kila kitu, jaribuni ingie laini. Ukisoma hapo hapo wanasikia wale wasikii. Amen. Hallelujah. Ni level. Level ya baraka hii kanisa. Kwa sehemu ya kwaya, kwa sehemu ya youth, kwa sehemu ya viongozi, kwa sehemu ya jumuiya. Iko level Mungu ameweka hapa. Na sisi tafuta kila mbinu kufunga hizo level tusipate. Na lazima tuyapate leo. Ni sehemu ya kazi lazima upate leo. Ni sehemu ya yako lazima upate leo. Amen. Mordekai aliamua, aliamua, soma.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati kama huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote
Akipungua kwa maombi ataangamia.
Utaangamia.
Amen. Kama ukipunguza maombi utaangamia. Hakuna kupunguza. Maombi si ati kawaida. Maombi ni silaha ya maisha yako. Silaha ya watu yako. Silaha ya boma yako. Silaha ya moyo inayokuja. Mwingine unacheza na maombi ni kama kubembeleza tu. Kuja kwa kanisa. Iko siku utakuja bila kupenda. Na siku utakuwa umechelewa. Sikudanganyi. Kwa sababu ule mchawi, ule mganga, yeye pia anaangalia level. Ulimshinda kwa level ya nursery, level ya primary, atakutafuta kwa level ya university. Ama level wakati wa kuoa, ama level wakati wa kuoleka, ama level wakati kuna watoto, ama level wakati kuna biashara, ama level wakati kuna kazi. Na wewe umekataa kuomba. Ikifika hiyo level utaanguka.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Na kwa jina la Yesu Kristo. Simama imara, omba, funga, lia Mungu, lia watu yako, lia mishoni yako, lia mwanaume yako, Mungu hatakuacha. Hatakuacha. Amen. Hatakuwa soma.
Atatua. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Shushani, mukafunge kwa ajili yangu, musile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
Esta alijua maana maombi, Mordekai alijua maana maombi, wasira alijua maana maombi. Silaha ya neema, silaha ya nyota, silaha ya mvuto, silaha ya kibali ni maombi, ni maombi, ni maombi. Walijua ni maombi ya kufunga na kuomba. Wewe ukiamua wewe hutaki kufunga, hutaki. Tunaanza wiki ijayo kufunga kuanzia Wednesday mpaka Friday na tunakesha Friday. Amen. Wiki ijayo. Amen. Wewe hutaki na kuna shida level fulani inaenda kushikwa ama imeshikwa saa hii. Tunawekea muda kufunga. Mchungaji, mimi sijazoea kufunga. Jamaa anakula breakfast, kaangalia breakfast. Ni kama lunch. Jamaa kuna chapati tano. Damu mzima ile kubwa peke yake. Ugali gorogoro mbili. Anakamata kabisa. Asubuhi tena saa 6 na kama. Tena saa 10 na kama. Tena usiku kenda kulala na kama. Usiku mwanaje pale kujisaidia. Mpaka apite kwa jikoni. Aonjeko nini baki huko. Naye Mungu anakuambia funga na kuomba jameni. Wewe naye ukula kukula. Utafika wakati unashinda kukula. Utafika wakati utakula. Nikiamini akaenda kuomba, mchungaji nikule nakula, kama ni samaki tano nikule. Ndio iko wakati wa kukula, lakini pia wakati wa kuomba.
Kuomba.
Amen. Leo niko na nyinyi tu. Tutashinda tu. Amen. Omba, omba, omba. Usituliwe, omba. Silaha yako ni maombi. Mungu anasema Mungu anajua shida yangu. Wacha nikwambie, Mungu huyo anajua shida yako na alisema ombeni. Si alisema ombeni?
Bila yeah.
Alisema lala. Ombeni.
Bila kukoma
Bisha.
utafunguliwa.
Si ni kweli? Mbona alisema anajua shida yako na mbona alikwambia uombe? Anajua shida yako, lazima uombe. Alikupa silaha ya kuomba. Ukikataa kuomba uipati. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Esther akajua siri akaenda kuomba. Mordekai akajua siri akaenda kuomba. Wazee akajua siri akaenda kuomba. Esther vita vyake alikuwa anapigwa asikuwe malkia kwa sababu alikuwa mwanao na mfalme. Kwa hivyo hata ndoa yako utapiga bwanako vita, mke wako vita, ile ndoa itawanyike, watoto watawanyike kama uombi. Hatukuja kanisa tena unaangalia dada, kuja kanisani wewe bwanako. Jamani, kama unambembelezaga tu, wacha ndoa iharibike. Mchungaji, mchungaji, nilikwambia siku ile uombe. Omba wajibu kwa ndoa yako, leo ndoa yako inajaribiwa, leo ndoa yako inajaribiwa. Kuja omba. Wewe sema, mchungaji, wewe unashinda ombe. Siku ile mambo inaumana, anakuja mbio. Sitaki kuja mbio wakati nataka sasa hivi ngane, kuja wakati huo tunashinda kupaa. Si ni kweli?
Amen. Amen.
Shikilia hapo. Hata ikuwe mzuri namna gani, kila level ina majaribu na baada ya majaribu utashinda.
Amen.
Tuliumbwa kushinda. Kwa sababu damu ya Yesu Kristo tulipile deni pale Golgotha. Yesu alichukua deni ya laana ya ukoo, akachukua deni ambayo imefunga maisha yetu, akaibeba, akafanya kuwa laana. Sasa ukimwamini kupitia damu yake anakuondolea laana. Amen. Isaya 68:1.
Tasoma kitabu cha Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa.
Aliugua mwanae, Mungu akatuma Isaya, enda mwambie utakufa, utakufa, utakufa. Ni nini atakufa? Nyota yake itakufa, mvuto yake itakufa, kibali yake itakufa, neema yake imekufa. Hiyo level ile alikuwa amepewa kwa ndoa, watu wake alibarikiwa, alikuwa na utawala, alikuwa na kazi, kwa sababu alikuwa anapenda kuomba, anapenda kufanya kazi ya Mungu, anafanya utumishi, na ufalme wake ilibarikiwa sana. Lakini pia wakati akaregea, akarudi nyuma, akapungua ile imani ya kuomba. Alipopungua, ufalme wake, kazi yake, watoto wake, neema yake, nyota yake ilipigwa vita. Usiwahi kurudi nyuma jamani.
Amen.
Endelea mbele.
Amen.
Rudi nyuma,
Yes.
ile pepo itoka ndani yako itakuja na wengine nane. Ile pepo tuliona ndani yako mwaka 5 iliyopita ikikuja saa hii, haiwezi kuja vile ilikuja, kwa sababu siku ilikuwa na imani ya kushinda. Itakuja na wengine nane. Wengine wapya wana
8.
kwa sababu ile wakati ilipiga vita. Sasa inaenda kutafuta wenzake nane. Shikilia tu hapo Mathayo 11:44. 11 na 12:40 hapo. 12:44. Sawa.
Tusoma kitabu cha Mathayo 12:44. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji.
Ndio hiyo, pepo mchafu anayeshika nyota yako, kibali chako, neema yako, upande biashara, upande ya kazi, upande elimu, upande ndoa, akukutoka.
Ambaye mwenzako akikutoka,
Akikutoka, akikutoka.
akikutoka, soma.
Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Nitarudi nyumbani kwangu nilipotoka. Kama ulikuwa unataka kujinyonga, usipoomba itakuwa pepo mengine saba, utajinyonga, utajiua, utakunywa sumu, utaacha shule, utaacha kazi, utaacha ndoa, hata kubembeleze, wakwambie jamani fanya hivi, unasema sitaki hiyo ndoa, sitaki ya watoto, sitaki hiyo mke, sitaki hiyo kazi, sitaki hiyo biashara, sitaki hiyo boma.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hiyo roho mbaya itaingia ndani yako.
Yes.
Na ikitoka inangoja level. Nimekuambia level ile, kila mtu ana level ile, watu yako iko level ile ya masomo, ya kazi, ya biashara iko level. Ile kwa level ya pili, hadi ya tatu, ya nne. Na ukiwa unapenda kuomba utayashinda yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Turudi kwa Isaya 38.
Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Ndio hiyo. Tengeneza nyumba yako. Esther anaambiwa tengeneza ufalme wako na Waisraeli na Mordekai.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaenda kufa. Ni akajua siri ya maombi. Esther alijua siri ya maombi. Akaambiwa sasa tufunge. Ezekiel pia alijua siri ya maombi. Hakusema tu kama ni kufa ni kufa. Hiyo mtu amekataa shule, wacha akatae shule. Kama alitumia pepo ikamtoa kwa shule, si muombe, huwezi jua Mungu anafanya nini kesho ingine. Mtoto ameharibika. Hujui kesho mtoto Mungu kupitia kwa maombi atabadilisha mtoto ama mke wako au bwana wako akawa amekataa aende. Aende. Na zingine ile wale wenye roho chafu mbaya waliona level yake ya baraka wakasema huyu tamshikia mahali fulani. Wakamshika level ya pili, mwingine level ya tatu, mwingine level ya nne. Ezekiel alipogundua siri alifanya namna gani? Soma.
Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hutakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake.
Akajigeuza, akageuza uso wake kwa ukuta, maana yake aligeuza kuomba.
Amen.
Na wewe je? Na wewe je? Ile ambayo unapitia kwa kuhusu level zako nne, unaiombea ama unaiwacha tu? Level ya masomo yako unaiombea ama uiwache? Level yako baada ya masomo, kwa kazi zao, kwa ndoa yao, kwa promotion zao, kwa ile biashara, kwa ile ofisi, je, unaombea? Je, unaomba? Kijana umeokoka? Je, unaomba? Wewe binti umeokoka? Kuna binti mwingine alikuwa mwaka ilipita miaka 3 hivi. Ingawa na level akienda, ingawa akienda, yeye hakuwa anang'ang'ana na kuomba. Alikuwa anaomba sana. Na kuacha neno la Mwenyezi Mungu. Ndugu zake inaweza kuwa anakuwa utazeeka wewe, hakuna kitu hapa, lakini alisema wakati wa Mungu ndio inakuja, lakini nitaomba. Amen.
Amen.
Baada ya kuomba muda mrefu, karibia kwa mkutano, hii ya nyumba mnakataaga, wengine wanakataa hii. Nguvu za Mungu zikashuka paa, ikashuka kwake. Ufunuo akakuja akiwa class 6. Vile alikuwa mwerevu, kumbe alichukua nguo yake, vitabu, akaenda kafunga. Kumbe alifunga level yake baada ya masomo, asikuwe na ndoa, asikuwe na kazi. Level yote ya masomo alipita, lakini kufika avune level yake sasa ya sehemu ya ndoa na kazi ikakataa. Lakini hakuacha Mungu. Katufu ilitoka namna hiyo bila alilia Mungu.
Mungu akamwambia mwaka ni yako. Ikufika Desemba akapata bwana. Na sasa watoto wawili.
Wawili.
Wewe nikwambia omba, tinyi ombeni ile mna shida. Oh, ngoja siku utakuja tu peke yako. Amen.
Amen.
Utakuja peke yako. Sauti itakuja siku moja kama yeye Ezekiel. Anaambia utakufa. Tengeza nyumba yako, tengeza watu yako. Bila maisha yake akasema hata angalia hiyo watoto, hata angalia mke wake, hata angalia bwana yake, hata angalia kazi, ataomba.
Amen.
Akafanya nini? Soma.
Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli.
Hey! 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 Yeye kitu ya kwanza alisema Bwana kusihi katika jina la Yesu, katika ukweli, wakati nilishika imani, wakati nilikuwa naomba, nilikujengea hii kanisa.
Yes. Amen.
Wewe umefanya nini kwa hii kanisa? Hata mic hujawahi kununua, hata kiti. Na kuna level shida nyingine level yake inasumbua na kanisa na kwa kitu umefanya. Hata kioo kama pasua ingine pale nyuma, kuweka tu kioo peke yake. Unangoja nikuambie kuweka kioo. Wewe ukiingia pale uonaje? Wewe na kama kwa dirisha uone kioo, hebu angalia kioo kwa dirisha. Sasa utaki kuangalia kwa sababu inakuona. Amen.
Amen.
Jibu. Amen. Analia, nilikufanyia hili Mungu, nilikufanyia hili unikumbuke. Usiniwe zaidi kana watoto, nina kazi, sijaweza kujenga, sijanunua shamba, watoto wangu hawajaoa, wengine hawajaoleka, wengine watoto, wengine hawajamaliza masomo. Aliomba. Sina shamba. Anaambia Mungu yale mambo alifanya kanisani, anaambia Mungu.
Mungu,
Naambia mwenzako ufanye nini kanisani?
ufanya nini kanisani?
Hata nadhiri peke yake hujatoa.
Hata nadhiri
Alafu unalilia mtoto yako. Unalilia level yako.
nalilia levo yako.
Sasa kama ufanye kazi kwa ile kanisa na kubariki utapata nini? Ni maisha ya ndoa. Inaharibika, ama watoto wanakufa, ama ndoa mkaka anakufa, bwana anakufa. Si kawaida. Kuna roho ikutakii ndoa, ikutakii watoto, ikutakii kazi, ikutakii biashara. Ni watoto yako. Lazima uombe. Akafanya nini? Soma.
Akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hey! Hey! Hey!
Hezekia akalia sana sana.
Akalia sana. Endelea.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema.
Alipolia sana lilienda kwa Isaya. Alipolia sana lilienda kwa Mungu.
Amen.
Katoa malaika.
Yes.
Katoa ile kifo, katoa ile kinyongo, katoa ile mauti, katoa ile madeni, katoa ile laana, akatoa ile balaa, akatoa ile mikosi, akatoa ile visirani, akatoa ile talaka, akatoa ile matengano, akarudisha nyota yake level 4. Leo nyota yako irudi.
Amen.
Mungu akurudishie nyota yako. Mungu akurudishie nyota yako.
Amen.
Mungu akurudishie nyota yako.
Amen.
Mungu akurudishie nyota yako katika soma.
Amen. Jina la Yesu. Neno la Bwana likamujia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
Hey! Hey! Hey!
Tazama, nitazigeuza
Amesikia nini maombi na kuona machozi yako
yake.
Unaona mtu akiomba na kulia unafikiri mchezo. Mtu anaomba akilia unafikiri mchezo. Kuna shida inamsumbua, labda mtu yake, labda mke wake, ni bwana yake. Unakaa tu unachukua vitu kama mzaha, kama mchezo tu. Wakati ambaye itaumana utajua maana ya kuomba. Na mimi sitaki ifika wakati huo, nataka sasa zoea kuomba Mungu. Zoea kutumia silaha Mungu alikupa.
Amen. Amen.
Baada ya kila level baraka. Amen.
Amen.
Akigeuka akaomba sana.
Sana. Soma.
Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi: Mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
Yes.
Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Ataongeza siku zake, miaka yake, wiki yake. Naomba mwezi wa saba, wiki ya kesho, mwaka ya kesho, siku ya kesho, Mungu akuongeze.
Amen.
Mungu akuongeze.
Amen.
Aongeze biashara yako, aongeze kazi yako, aongeze biashara yako, akuongeze akili, akuongeze maarifa, akupe kibali, akupe neema, akupe nguvu, akupe mvuto, akupe uwezo.
Amen. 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 Amen.
Katika
Jina la Yesu.
Na vizuizi vyote vilikuwa vya mwezi wa sita.
Kamata hiyo yote.
Laana yote ilikuwa mwezi wa sita.
Ng'olewa mbele yako.
Laana yote ilikuwa mwezi wa sita.
Kwa jina la Yesu.
Kufa mapema.
Kwa jina la Kwa jina la Ng'oa hiyo.
Ajali mapema. Laana mapema. Kukosa mapema.
Kamata hiyo.
Laana mapema.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa kadha.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa presha.
Kwa jina la Yesu.
Ilikuwa familia.
Ipigwe.
Ilikuwa ukoo.
Piga hiyo.
Ilikuwa madoa.
Ipigwe.
Ilikuwa baridi.
Hadi.
Ilikuwa makaburi. Kwa damu ya Yesu. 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 Kila vizuizi
Katika jina la Yesu.
ya mwezi wa sita.
Kamata, kamata.
Ya vizuizi kwenye ya kazi, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye watoto, kwenye elimu, kwenye promotion, kwenye biashara.
Komesha hiyo. Komesha hiyo. Kwa jina la Yesu.
Hiyo vizuizi, hiyo vizuizi, washa moto, tuma moto, tuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, tembea, tembea, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa. Damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, kwa akili yako, akili ya elimu, akili ya masomo, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, nafasi yako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Ile boma, ile boma, ile boma, hiyo shamba, hiyo shule, hiyo kazi, hiyo ndoa, ile nyumba, ile boma, tuma damu ya Yesu, kwa ploti yako, kwa kazi yako, kwa shamba yako, kwa akili yako, kwa uzao yako, kwa tumbo yako, tuma damu ya Yesu, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, tuma.
Amani, wapate nguvu, wapate uwezo, amani kwa amani, imani kwa imani, nguvu kwa imani, utukufu kwa utukufu. Tunasema na asante na ni kwa tukimwa tukiamini. Na useme amen. Tukae chini.
Amen.
Tafakari, tafakari, tafakari. Hey! Leo lazima lichomeke, lichomeke, lichomeke katika jina la Yesu. Wanafunga uso yako, funga macho yako, akili yako lazima zichomeke, ziende, zinaenda, zinaenda, zinaenda.
Mungu
Ile maroho ifunga watu yako, ndoa zao, biashara yao, kazi yao, mipango yao, maono yao, hiyo roho mbaya, kama ni familia, kama ni ukoo, kama ni adui, chomeka, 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 chomeka katika
jina la Yesu.
Wimbo Ezekiel, wanakwaya, wimbo Ezekiel, fungua moyo wako, tafakari, tafakari. Taja watu wako, taja mke wako, bwana yako, taja ile biashara, ile kazi, taja ile promotion, taja ile kwenye ofisi, kwenye biashara, taja wateja wako, taja kazi yako, taja duka lako, taja kwa damu ya Yesu. Hezekia aligeuka na kaomba, Esther aligeuka na kaomba, Mordekai aligeuka kaomba, Daniel aligeuka na kaomba. Maombi ndio silaha. Omba, omba, amini, amini. Amini, kuna urejesho. Urejesho mwezi wa saba, urejesho mwezi wa saba, urejesho mwezi wa saba.
Ugonjwa na kupona kwa Hezekia kwatabiriwa naye nabii Isaya.
Yeah.
Ukisoma Isaya 38, Biblia sema wazi, ugonjwa na kupona kwa Hezekia kwatabiriwa naye nabii Isaya.
Ndio hiyo. Utapona leo, utabarikiwa leo, utainuliwa leo.
Ukisoma Isaya 38, Biblia sema wazi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kweli wewe waenda kufa, utakufa wala hutapona. Bwana Mungu wa majeshi asema.
Ah. Eh. Ah.
Hapo. Amen. Mathayo 17:14. Weka mikono pamoja, weka mikono pamoja. Tunafunga mwezi wa sita tukipokea baraka za mwezi wa saba.
Tasoma kitabu cha Mathayo 17 kuanzia mstari wa 14. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa.
Mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, rehemu mama yangu, rehemu mtoto yangu, rehemu kazi yangu, rehemu biashara yangu, rehemu masomo yangu. Amen. Na Yesu alimjibu namna gani? Soma.
Kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi
Kwa kuwa ana kifafa, anakuwa kila wakati, anakuwa kila wakati, ni kazi inaharibika, ni ndoa inaharibika, ni watoto wanaharibika, ni masomo yanaharibika, ana shida, ana shida, analia mbele ya Yesu. Amen.
Amen.
Yesu akajibu nini?
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Hey. Hey. Hey.
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Hey.
Mleteni huku kwangu.
Hey.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile.
Hey. Hey.
Kisha wale wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Hey. Hey. Mbona sisi hatukuweza? Mbona sisi ndio imekataa, biashara imekataa, kila kitu imekataa, ni sababu gani? Yesu akajibu, soma.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndio hiyo, imani yao ya maombi ilipungua, imani yao ya kutoa ilipungua, imani ya dini ilipungua, imani ya sadaka ilipungua, imani ya kufunga ilipungua.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Ndio kuwa attacked. Kisikia funga funga, sikia omba omba. Kipunguza tu maombi yako unakuwa attacked. Punguza maombi yako, watu wako wanakuwa attacked. Kwa elimu zao, kwa maono yao, kwa mipango yao. Soma.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yeah.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka.
Hey. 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 Mstari wa 24.
Hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema,
Hey. Rudi nyuma tu pale, endelea pale mbele kidogo. Kuna mahali nataka pale waliambua kwa mambo kama haya ni lazima uombe na kufu.
kufunga.
Endelea.
Kisha
Ehe.
kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako lisilowezekana kwenu.
Ehe. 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 Ehe.
Lakini sio kwa namna hii, ila kwa kusali na kufunga.
Ehe. Ila usaida kufunga namna hii inatoka, hii shida inatoka, hii laana inatoka, na kibali yake inarudi, nyota yake inarudi, nyota yake inarudi, neema yake inarudi katika kwa kuomba na kufunga.
Amen. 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 Jina la Yesu. Amen.
Ongeza maombi yako
Amen.
kwa kufunga na kuomba. Ni sadaka yake ongeza, nadhiri ongeza, fungu la kumi ongeza.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Bila hiyo huwezi toboa jamaa.
Kabisa.
Endelea kwaya. Wanapoendelea, ombea matoleo yako, ni sadaka, ni nadhiri, fungu la kumi, soma. Najiunganisha na hii madhabahu leo. Unatoa hii sadaka kujiunganisha na madhabahu leo, hii madhabahu leo, ukiombea level ya watu yako sehemu fulani, kutoka kwa hii sadaka, hii nadhiri, hii fungu la kumi, hii shukrani, ibariki level yao.
Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akisema, kumbuka kweli nimekuwa mbele zako kwa moyo wangu na ukamilifu, na kutenda mema machoni pako.
Ndio. Igeuka.
Hezekia akajigeuza,
Hakuna anapotoka.
Na kwaya, sehemu yenu mtarudi tu bado. Amen. Haleluya. Piga na kwaya makofi. Piga tena. Amen. Salimia wapendwa wa saba, ambao Mungu akubariki sana kwa kibali cha leo, neema ya leo, mvuto ya leo na nyota ya leo.
Kwa mvuto wa leo, kwa kibali cha leo na nyota ya leo. Na nyota ya leo.
Fanya ukisalimia mwenzako, nyota yako naipokea leo. Ya watoto yako, watoto wanafungua shule kesho, naombea wakienda kwa muhula wa pili wapokee kibali, wapokee neema ya masomo. Sehemu ya pili ya level ile. Haleluya. Na kujenga utoke hapo umefunguliwa kabisa. Ni watoto yako, ni elimu yao, ni kazi yao, ni ndoa yako, ni mke wako, ni bwana yako, ni kwa ile biashara, ni kwa ile kazi, upokee leo ya ushindi kuanzia leo. Amen. Isaya 54:1. Niko kwa level ile yako upate ongezeko leo, ikiwa mwezi 7 inakuwa double double ikienda mbele. Soma.
Tasoma kitabu cha Isaya 54 kuanzia mstari wa kwanza. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu. Maana watoto wake aliyewachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Kuimba kule kwa Biblia alikuwa namba aombe. Maana yake hakuwa na watoto, maana yake hakuwa na kazi, hakuwa na biashara, alikuwa na aombe sana, atayapata wale nyota yake pale Mungu ameweka ni nyingi sana. Sehemu ya kazi Mungu amewekea, sehemu ya ndoa Mungu amewekea, sehemu ya biashara Mungu amewekea, sehemu amewekea, lakini aombe sana
sana.
Sasa sehemu inafunga level ya watu wengi niyo sehemu inataka uombe sana. Kuanzia hii mwezi wa sita tukifunga, tukiingia mwezi wa saba, ongeza maombi yako. Kama ulikuwa unaomba lisali moja, omba lisali mawili. Kama ilikuwa ni usaa, omba lisali moja. Kama ni sadaka yako ongeza, kama ni fungu la kumi ongeza, kama nadhiri ongeza. Kwa sababu adui anaongeza sehemu yake ya matoleo matambiko ya kafara ili achukue nyota yako. Na wakati nyota yetu haiendi, tunarudisha, tunaendelea mbele.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Wagalatia 3:13.
Tasoma kitabu cha Wagalatia 3 kuanzia mstari wa 13. Kristu alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana
Yesu Kristo alikukomboa kwa laana ya Torati. Torati ni ukoo yako, ni familia yako, ni mambo ya jamii yako. Maana yake nini? Ndani ya ukoo wenu na familia yenu walikuwa hawana kazi, walikuwa na ndoa, walikuwa na biashara, walikuwa na kazi. Ndani ya ukoo walipenda ile uchawi, walipenda uganga, ndio ndoa ikaribika, kazi zao zikaribika, biashara ikaribika. Sasa Yesu alikuja kuchukua laana. Ilikuwa ya baba, ilikuwa mama, ilikuwa jomba, ilikuwa shangazi, ilikuwa nyanya, walikufa. Watu wachia laana. Wengine wanasika hapo kwa sababu laana za babu zetu. Ya wajomba wa shangazi walifanya mabaya, wengine waliua watu.
Wengine walikuwa kwa bangi, walikuwa kwa ulevi, walikuwa kwa chagaa, walikuwa bila kuoleka, bila kuoa. Sasa hiyo mapepo yao, maroho yao imeingia ndani yetu. Na ndio kwa sababu Yesu alikuja kutoa hiyo laana ya Torati.
Torati.
Haleluya.
Amen.
Hiyo laana ya Torati ni gani? Laana ya Torati ni gani? Laana ya kazi, laana ya biashara, laana ya ndoa, laana ya elimu, laana ya kuwa na bomba, laana ya kununua shamba, laana ya kujenga, laana kwa ile biashara, laana kwa ile kazi. Anang'ang'ana lakini madeni. Laana ya ukoo yao inamwandama, inamwambia wewe, sisi tuko na biashara, sisi tuko na kazi, utakuwa na biashara, utakuwa na kazi. Bidii yake masomo, bidii yake ya kazi, bidii yake ya biashara pia nataka divine connection. Nihitaji maombi. Bila divine connection, bidii yako itakuwa kazi bure. Hiyo bidii, hiyo nguvu uko nayo, weka maombi na utafute Mungu, ndio bidii yako itaonekana. Amen. Amen. Ndio Abrahamu alijua siri, Mungu akamtoa kwa ukoo yao, ambao alikuwa tasa, ambao alikuwa na boma, alikuwa na shamba, watoto walikuwa na watu madeni, akatolewa huko, akaambiwa Abraham, wewe nimekuita. Alijua akikuwa huko hatakuwa na watoto, hatakuwa na mke, hatakuwa na boma, hatakuwa na biashara, hatakuwa na kazi. Arudi upande wa Mungu ndiye atakuwa navyo. Ongeza nguvu za maombi kuanzia sasa, ili level ya watoto yako, level ya ndoa yako, ya biashara, ya promotion, ya kazi, Mungu akuongezee.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ile laana ya Torati ni laana ya kazi ambayo ilikuwa familia. Ile laana ya Torati ni laana ya watoto kuwa wazimu, kukataa shule, kukataa kazi, kukataa maisha yale Mungu aliwapangia. Asipenda kwao, level yao ile ilichukuliwa. Soma.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Yeah.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mtu, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa.
Yeah. Ilibidi aende asulubishwe mahali pale, awekwe ile mti ili baraka ile ilikuwa kwa Ibrahimu wewe uipokee. Ilibidi abebe laana yenu, laana ya ukoo yenu, laana ya wajomba, laana ya mashangazi, laana za uchawi, laana za waganga, laana za uaji. Kuna wengine vitu vingine inafuata tu watu hapa, si kupenda kwa hata kupenda kwa kama bibi yako ama mke wako. Ni ukoo yenu ilikuwa mbaya, wengine walikuwa uaji. Sasa hiyo roho ya uaji imekuja kwa ndoa, haitaki wasome, haitaki wafanye chochote, inakuwa tu roho ya uaji inaonyesha tu ni kuua ama kujinyonga ama kuwa wazimu ama kataa shule ama kataa kuoa ama kataa kuoleka ama kataa kuwa na kazi, kuwa na biashara. Yaani imeua nyota yao kwa sababu ilikuwa roho ya uaji. Imeua ile kibali ilikuwa ndani yao, imeua ile neema ilikuwa ndani yao, imeua ile mvuto ilikuwa ndani yao. Amen.
Amen.
Ilibidi Mungu amchague Abrahamu amtoe kwa hiyo ukoo, hiyo laana ya ukoo, ile laana ya familia, amtoe pale, amwambie njia ndio hii. Njia ni Yesu Kristo.
Amen.
Njia ni damu ya rehema.
Amen.
Unaweza Ezekiel yuko na Ezekiel. Nifika katika sura wacha neno la Mwenyezi Mungu. Ezekiel alikuwa na upako. Ile wakati kila Pasaka ilitokea wakati Waisraeli walikuwa wanatoka Misri. Sasa ilikuwa kila mwaka wanakuwa na sherehe ya Pasaka na ya kufunga na kuomba kwa sababu ya Pasaka vile watolewa Misri. Sasa vile Waisraeli walifika kwa ile mji mwingine wakabarikiwa sana, walisahau mambo ya Pasaka, walisahau mambo ya maombi, wakaingia kwa miungu. Sasa Ezekiel huyu alirudisha hiyo Pasaka, alirudisha hiyo maombi. Ndio unaona Ezekiel wakati alikuwa anaenda kukufa, aliambia Mungu, si unikumbuke kama siku kung'ang'ana kurudisha hiyo Pasaka, haingekuweko.
Amen.
Pasaka ile alirejesha ndio ilimfanya Mungu akamsamehe na Mungu akamrudia.
Amen. Amen.
Ilikuwa mchezo. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo kuna laana ya ukoo inakuandama kuchukua level 4 yako.
Amen.
Sehemu ya pili ya kuchukua level 4 ni sehemu ya madeni.
Kuna madeni ya babu zetu, kuna deni ya mashangazi, kuna madeni ya wajomba ambao walikuwa nayo, walikufa nayo. Ingawa hajakufa iko nayo. Waleta masanamu kwa boma, waleta madawa kwa boma, wakaleta uchawi kwa boma, wengine wakaleta waganga kwa boma, kufanya mambo kwa boma fulani. Ile matambiko yalifanya pale pale inaandama wewe, watoto yako, mke yako, masomo yako, kazi yako. Usipotoa madeni, hiyo deni itakuua. Deni si lazima ikuwe pesa. Kuna deni za uchawi. Wengine alika nadhiri na wachawi, akasema boma yetu itakuwa inafuga nyoka, nafuga uchawi, nafuga majini. Sasa wewe umekuja umeokoka, usipokemea uchawi hiyo kama Gideoni itakuandama. Biblia iliharibu wazazi, ikaribu ndoa zao, ikaribu biashara yao, uchawi yao iliwaharibu. Sasa wewe usipokemea hiyo itakuandama hata wewe.
Kabisa.
Amen.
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 Samueli wa pili mlango wa 21. Sehemu ya kwanza ni ukoo ambao laana ya Torati. Sehemu ya kwanza laana ya Torati. Sehemu ya pili inayofanya level yako ili sawa sawa ni sehemu ya madeni ya ukoo yetu, ya familia yetu, ya watu wetu waliofanya hapo awali, hata ingine hatujui imejifi. Ndio unaona mtu anatoa ndoto, nyumba inawaka moto, mwingine anatoa ndoto shule ya zamani, mwingine analetewa boma ya zamani, mwingine analetewa ati simba kubwa inamfuata, inataka kumkula, mwingine analetewa usiku akilala kuna pepo fulani inamfinya. Amen.
Amen.
Yote ni laana ya ukoo inayekufinya kwa sababu wewe ni ukoo ile ambaye wanakudai. Hiyo mapepo inakudai. Unaenda wapi? Wewe ni wetu. Unaenda kwa kazi na sisi tuko na kazi, wewe ni wetu. Ufai kuwa na kazi. Una watoto, nakwambia sisi tuko na watoto, unafanya watoto ni wa nini? Wanao watoto. Toa watoto kwa shule. Toa ndoa. Amen. Ya mgeni alikujia jana kwa nyumba pale. Kazi imekataa, kile kitu imekataa, akanikuja nikaanza kuomba. Akaanza kutetemeka. Mapepo inaongea ndani yake inasema, huyu tulimlani akiwa form 1 na ni damu yetu. Ndoa itakuweko na hata wewe kuoa, na shule aliwachia form 1, anajaribu kila kazi, anafukuzwa, hata kazi gani anaenda anataka kuuawa, na ni mtu mzuri hata hajaiba, si mwizi, lakini kila mara anaenda wanasema ni mwizi, kila mara anaenda wanamkataa. Unafikiri kawaida? Jana amekuja. Amen.
Amen.
Na unajua sasa amegonga na umri miaka ngapi? Au kwa karibu 40. Amen.
Amen.
Nikamuuliza swali moja baada ya kutulia, nikaambia mke wako yuko wapi? Ah, mchungaji, mimi sijakuoa. Mimi kazi yangu ni kurithi. Kurithi. Anakuja na mededi anari.
Anarithi.
Haya, mimi naambia nyinyi mnafikiri mimi naambia ni mchezo. Sikupenda kwake. Alifungwa kwa form 1, akanyimwa kazi, akanyimwa ndoa, akanyimwa biashara, akanyimwa ufalme wa watu, watu kama watu wanamkataa. Ana roho kataliwa. Ile damu aliyelaniwa dada yake inamwambia wewe kazi yako ni kurithi. Jana sijui kama alikuja leo, niambia nakuja, lakini najua au ni kuombea mara tatu mara nne utakuja kanisani. Amen. Si kawaida. Ndiyo Abrahamu alijua baraka ya Abrahamu na baraka ya gani? Yesu alikuja akachukua ile laana, ile laana ya Torati, laana ya wazimu, laana ya talaka, laana ya kukataliwa, laana ya kutokuolewa, kutokusoma. Yesu alikuja akachukua. Na baada ya siku tatu akafufuka na upako na kibali na neema na Roho Mtakatifu. Na akaacha laana pale msalabani.
Amen. Yes.
Ili wewe sasa ukimwamini upokee baraka.
Amen.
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 Samueli wa pili 21.
Nasoma kitabu cha Samueli wa pili kuanzia mlango wa 21. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka.
Ehe.
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Ehe.
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli.
Ehe. Aliomba sana akauliza mfalme, mbona miaka 3.5 ni njaa? Kuna deni kwa hii ofisi. Ofisi ambayo unafanya kazi. Sehemu yote ununua shamba unaishi. Sehemu yote unafanya biashara. Sehemu yote unatoka unasoma. Sehemu yote unaishi kwa ile rent house.
Yes.
Sehemu yote unafanya kazi. Iombee. Inaweza kuwa yule mtu alikuwa mahali pale alifanyia matambiko.
Amen.
Na ile boma alifanyia matambiko. Jamii yenu ilifanyia matambiko, itakuandama. Lakini damu Yesu ikiingia mahali pale inasafi.
Inasafisha.
Najua umechoka, niwachie hapo. Niwachie hapo. Mwingine ananiambia tu mchungaji wachie hapo. Aliuliza, ndio lazima uulize. Inaweza kuwa laana ukoo, inaweza kuwa deni ya ile eneo, ya ile sehemu, ama ya wazazi wako, ama ukoo wenu. Soma.
Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya nyumba yake yenye damu.
Akamwambia Daudi, unaumia bure kwa hiyo utawala. Njaa imekuja kwa sababu ya Saulo. Saulo hakuwa jamii ya Daudi. Lakini ofisi, ile cheo, ile kazi, ile boma, ile shamba ina shida. Kuna deni ya kifo hapo, kuna deni ya umaskini hapo, kuna deni ya uchawi hapo, kuna deni ya uganga hapo. Hey! Sasa mwenzako, unaona hii deni nyingine inanifuata, kumbe ni hii. Iende kabisa. Iende kabisa. Itoke.
Itoke, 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 itoke.
Itoke. Itoke. Itoke. Pole pole tu hivyo tu. Hivyo tu. Autoe kwa ile imani kutoka ndani. Itoke katika jina la toka, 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 toka. Ni uchungu, lakini ni mchezo. Mwingine anaumia hapa tu kwa sababu deni ya wazimu ilikuwa ya familia. Mwingine anaumia hapa kwa sababu deni ya talaka ilikuwa ya ukoo yao, ilikuwa ya familia yao. Mwingine anaumia hapa kwa sababu deni ya majini ya ukoo inamwambia wewe ni wetu, nenda wapi? Kurudi hapa. Kuna ndoa, hakuna kazi. Na amesoma vizuri. Mungu akamjibu Daudi akasema nini? Soma.
Ni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita
Ni kwa sababu ya Sauli aliua Wagibeoni, alimwaga damu. Sasa hiyo damu ya uaji, hiyo damu ya uganga, hiyo damu ya talaka, hiyo damu ya uchawi, hiyo damu ya nyoka, hiyo damu ya mazimu, hiyo damu ya jini imeandama, imeandama.
Bwana Yesu.
Leo zinachomeka zote. Kama ni adui, ni ya familia yako, ni ya ukoo wenu, ni ya wajomba na mashangazi, tunachoma leo zote.
Chomeka.
Yesu akuweke huru, ubarikiwe.
Amen.
Soma.
Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni masalio ya Waamori, na wana wa Israeli wamekuwa wamewaapia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli.
Ehe. Ehe. Akatafuta kuoga katika juhudi yake, hakujua hii damu itamdai siku moja. Aliua. Na siku moja familia yake yote ilikwisha. Kabaki mtoto mmoja, mjukuu, mtoto wa Jonathan. Jonathan na Daudi walikuwa wanapendana sana, wakaweka agano. Agano ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ndani yao. Huyo ndio mtoto peke yake ambaye Daudi alichukua akaishi na yeye kwa sababu ya agano. Lakini hao Gibeoni walisema tunataka watoto saba.
Ukisoma hapo kuna msichana wa Saul alioleka, alikuwa ndio tano. Jeshi ikaenda mahali pale ikachukua watoto, kwa sababu akikuwa wanataka kichwa sawa.
5, 7.
Maisha usicheze nayo. Kuna mada ingine ni kweli ni ya kunyonga watoto wakiwa shuleni, kunyonga watoto wakiwa kwa tumbo, kunyonga watoto wakiwa kazi, kunyonga watoto wakiwa biashara. Mtoto bado mdogo, kifo imekuja. Unasema Mungu alifanya nini? Anasema nini? Mungu alipanga, Mungu alipe. Si ndio? Wengine wanasema alivuna. Kwa mambo imejificha. Soma.
Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini? Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mupate kuubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu.
Si jambo la pesa wala mali. Yale mambo ya kufunga si mambo ya dini, inataka maombi ya kufunga na kuomba.
Amen.
Ndio ujue siri ya ile familia, ile ukoo, ya ule adui, yule mchawi, yule mganga. Bila kuchukua neno la Mwenyezi Mungu utajua siri imejificha kwako, na kumbe ni madeni ya ile eneo, ya ukoo yenu, ya familia yako, ya wajomba, ya washangazi, mahali unanunua shamba, mahali unakaa, mahali unafanya kazi, ile ofisi tu ilifanyika. Kule alitoka mahali pale, unajua alifanya nini hapo. Sengine kwa hiyo ofisi alikuwa anataka sengine duka umeingia pale kule alikuwa anataka waganga yake na lala hapo siku yote. Wewe umemaliza duka, hutaki kupeleka damu ya Yesu pale, hutaki kuiombea, kama umeingia kwenye duka ati Yesu ni Bwana. Wewe wacha. Lazima niombee pale utakasa damu ya Yesu. Ndio madhabahu ito soma.
Amen. Itoke. Na hao Wagibeoni wakamwambia Daudi, si jambo la fedha wala dhahabu lililoko kati ya sisi na Sauli au na nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli.
Hey. Ehe. Hey.
Akasema, mtakayoyanena ndiyo nitakayowatendea nyinyi.
Ehe.
Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli.
Hey. Hey.
Basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika
Hey. Ule muda letwa na ashakufa. Ashakufa.
kabisa.
So alikufa na ameleta shida ya njaa wapi? Israeli.
Israeli.
Kwa sababu ya nini? Aliyefanya mazamani aliua au Gibeoni.
Amen.
Kuna mambo ya zamani ya ukoo wetu walikufa, wametuachia tu shida. Tabu na kifo na mauti. Amen.
Amen.
Unaona kwa ndoto kushusha kwingine kuja kwa mbele yako kingine kitu kunafunika sura hata kuioni. Ndio huko kwa zamani kule. So
Yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana.
Tutawatundika mbele ya Bwana vile sasa tundikwa. Wakati huo ukiwa mtu ya laana unatundikwa, na ilibidi Yesu atundikwe achukue laana yako.
Amen.
Laana hii inasumbua wewe hii. Hii madeni inakusumbua hii.
Yes.
Ilibidi atundikwe kwa sababu ilikuwa sheria ya Israeli.
Yeah.
Mtu wa laana atundi. Sasa walifanya Yesu kuwa laana atundikwe.
Tundika.
Lakini yeye alikuja kukomboa kwa sababu alifufuka siku ya tatu kuachia ukombozi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Amen.
Hata Yesu aliambia wanafunzi wake, wale walioua nabii wa Mungu akawa watumishi wa Mungu kwa sababu ya ukweli, nao pia watafanya nini? Watauawa. Si kwa Biblia.
Amen.
Baada ya hayo, Hitler alikuwa mkubwa wa Germany. Aliua Israeli milioni 6. Alikuwa hataki kusikia mtu Israeli milioni 6.
6.
Walibaki na wale walimkubali Mungu akamrudia Mungu ndio kabaki, ndio nchi kwa sahi. Amen.
Amen.
Yesu aliwaambia amefufuka kaenda, lakini akamwambia mlio wa nabii, hii deni itawarudia. Kuna miaka inakuja hii deni ya maana kifo itarudia.
Kabisa.
Salia mwenzako, Inaonekana hii deni ni kali,
Inaonekana hii deni ni kali, lakini kwa Yesu nitashinda.
lakini kwa Yesu nitashinda. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Malizia.
Basi na tutolee watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi.
Mfalme akachukua mtoto wa Mefiboshethi, alikuwa mtoto wa Jonathan. Agano ya Mungu ya Daudi na Jonathan, akachukua mtoto wa Mefiboshethi. Akamwambia wewe na familia yako uuawe. Wewe agano yako na watu wa Mungu ilikuwa pamoja na mimi. Lakini wale wengine, amen, waua.
Amen. Wauawe.
Sasa msichana mwelewa mahali pengine, deni ya baba yake inaharibu ndoa yake. Haya, sikia tu, iko hapo. Kuna watu wengine hapa deni ya bwana wao linaharibu bibi, linaharibu watoto. Kuna wengine hapa deni ya baba zao za bibi, ukoo yao inaharibu nini? Ndoa yako. Sikia, ndio inakuja. Siwachie hapo, sikia tu.
Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Jonathani.
Yesu Kristo akapona. Amen.
Amen.
Ukitaka kuonesha watu yako, mke wako na bwana wako, shika neno la Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Usipo ukatala Mwenyezi Mungu, ngoja deni ya ukuhani, deni ya wachawi na waganga itakuandama.
Amen.
Soma.
Ila mfalme akawatwaa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli.
Amen.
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 Na watu wawili wa binti Aya aliyekuwa wa Sauli, alitoa watu wawili.
Wawili.
Deni inalipwa. Sasa wewe unaamka asubuhi unakuta jeshi imeingia inachukua mtu yako. Deni ya baba yako tutame
Amen.
na babake walitaka saba, babake
Watano.
soma.
Na wana watano.
Najua saa hii usikii, unaangalia tu mtoto. Saa hii unaangalia tu mtoto. Mtoto nyo baba mama, sikia injili. Amen. Sikia injili. Sikia ujumbe. Leo unakombolewa. Haya, soma.
Na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli.
Binti Sauli mwingine, binti Sauli mwingine alizaa watoto watano, na wale watano wakapatikana kwa saa
7.
Hezekia aligeuka akasema, kama ni laana ukoo yetu iende, kama laana ya waganga na wachawi itoke. Aliomba, akaomba, Mungu akamwongezea miaka ingine 15. Naomba kuanzia leo na mwezi wa 7 ikiingia, Mungu akuongezee kibali, akuongezee taa yake, akuongezee upako wake, akuongezee neema yake, akuongezee mvuto yake.
Amen. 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 Amen.
Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mizizi ilikuwa ya familia, kila mizizi ilikuwa ya ukoo, kila mizizi ilikuwa ya jamii, ilikuwa ya utasa, ilikuwa ya wazimu, kutokusoma, kutokuoleka, kutokuwa na kazi, kutokuwa na shamba, kutokuendelea, magonjwa wazimu, magonjwa maskini, magonjwa laana, magonjwa kansa, magonjwa presha, magonjwa familia, magonjwa ukoo, magonjwa wazee, magonjwa watesi, magonjwa giza, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, Baba,
Kila mizizi yote Januari mpaka mwezi wa sita,
kwa jina la Yesu,
kila mizizi yote ilikuwa ni Januari mpaka mwezi wa sita.
katika jina la Yesu,
Kama ilikuwa ni mizizi ya laana, kama ilikuwa matambiko, kama ilikuwa kafara, ilikuwa magonjwa ya presha, ya sukari, ya kansa, ya malaria, ya typhoid, ya magonjwa, ya magonjwa, ya familia, ya ukoo, ya madoa, ya leo, ya kale, ya biashara.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kamata hiyo, kamata hiyo, fire, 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 fire,
Kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwenye shamba, kwenye boma, kwenye kazi, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto, macho yao, macho yao, akili yao.
Watu neema ya uponyaji, neema ya biashara, neema ya kazi, neema ya upande wa ndoa yako, upande wa maono yako, upande wa CV yako, upande ya kwenda nje. Mungu atende jambo ndani yako kwa mwezi wa 7. Chukua dakika moja iombee jambo. Pokea imani kwa imani, pokea nguvu kwa nguvu, kibali kwa kibali, upako kwa upako, neema kwa neema ya mwezi wa 7. Ni safari zako za mwezi wa 7, Mungu akuongoze. Ni safari ya biashara, safari za kazi, Mungu akuongoze. Safari ya watoto kurudi shuleni, Mungu aongoze, walinde, wafike, waende kwa muhula wa pili, na Mungu awape nyota ya elimu na akili, wapite mtihani wa muhula wa pili. Ombea elimu ya watoto yako, wako nursery, wako primary, wako secondary, wako college na university, wamemaliza shule pia waombee, wanatarajia kutoka university college mwezi wa 7, 8, 9. Ombea biashara yako, kazi yako, hii mwezi ndio tumeomba hiyo level 4, Mungu akuongezee level ya biashara, level ya kazi, level ya ndoa, level ya watoto, level ya afya, level ya amani. Ni viungo vyako, Mungu akupe level ya afya. Kuwa na imani, mwili wako, tumbo yako, kifua chako, mgongo wako, miguu yako, Mungu atakupa level ya afya. Kwa ile imani, ndoa yako itarejea kwa damu ya Yesu. Abraham na Sara wakashikana pamoja, ndoa yao ilisimama. Yakobo akaombea watu wake wote, akiwalilia mpaka jina lake ikatolewa kwa Yakobo akaitwa Israeli. Nyota ya baraka, nyota ya neema, nyota ya ushindi, nyota ya kibali.
Baba
Ibrahimu akaitwa Abrahamu. Leo pia Mungu akubadilishie nyota yako kwa wiki ijayo, wiki mpya.
Siku mpya, mwezi mpya, upokee nyota mpya, malaika mpya, kibali mpya, neema mpya, baraka mpya. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, Yesu, Amen. Amen. Yesu.
Baba, mwezi wa saba, wiki mpya Baba, oh, siku mpya Baba, Baba, mwezi mpya Jehova, tunabarikia mwezi katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Bwana Yesu. Baba. Ndio Bwana.
Tunaombea lengo lile Baba, lengo la nyota, lengo la mvuto, lengo la kibali, lengo Baba la maono ipate kushuka sasa.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Baba. Bwana Yesu. Ndio Bwana.
Baba, tembelea kila moja, Baba, tembelea kila moja, mpe kibali Baba, mpe nyota Jehova, mpe nguvu zako, mpe uwezo wako Baba, mpe upako Baba, upako mpya ya mwezi wa saba, kibali mpya ya mwezi wa saba, malaika mpya wa mwezi wa saba.
Bwana Yesu. Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baraka. Ndio. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. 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 Ndio Bwana. Yesu.
Nyosha damu yako, damu yake rehema, iliyonena mema, iliyonena mema, iliyonena mema, neema na mema katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio Baba. Ndio. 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 Katika jina la Yesu.
Damu yako inene mema katika kazi zao, inene mema katika biashara yao, inene mema katika watoto wao, inene mema katika mwili wao, katika viungo vyao Baba.
Ndio Bwana. Nene. Nene Yesu. Nene. Nene Yesu.
Tunapeleka damu ya Yesu, wale wanaishi, wanafanya kazi, wanasoma, mipango yao, safari zao, CV yao, watoto yao, muda yao pili, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, damu ya baraka, damu ya kibali, damu ya neema, tunatuma sasa, enda kwenye nyumba, enda kwa wale watoto, enda kwa viungo vyao, enda kwa mwili wao, enda kwa akili yao, enda kwa macho yao, wape kibali, wape neema, wape nguvu katika
Nene Yesu. Nene. Nene mema. Damu ya Yesu. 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 Yesu. Damu ya Yesu. Inene mema. Inene mema. Damu ya Yesu. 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 Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Jina la Yesu.
wote wameingia na wamekuwa na matatizo mbalimbali, wamekuwa na mambo mbalimbali, na vile wameomba Baba, usikie kilio chao, usikie dua yao, vile Esther aliomba, Esther aliomba, vile malkia wa Israeli na kina Mordekai wakakombolewa, wakaokoka.
Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ndio. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Huyu dada amwambia ndugu zake, amwambia dada zake, amwambia wazazi, amwambia familia yao, amwambia ukoo yao, Yesu akumbuke, Yesu akumbuke.
Bwana Yesu. Baba. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Kumbuka Yesu.
Kwa mwezi wa saba uonekanie, utende mema kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi, ile ya shamba, ile ofisi, ile biashara.
Kumbuka Yesu. Ndio Bwana. Kumbuka. Kumbuka. Kumbuka Yesu. Kumbuka Yesu. Kumbuka Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Yesu aonekanie, utende mema.
Bwana Yesu.
Wanapoingia mwezi wa saba, naomba hiyo upako, naomba hiyo kibali, hiyo neema, hiyo nyota, uwasikie Jehova, waipokee na iwatendee kazi.
Ndio Baba. Ndio. Ndio. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Inasema na asante na kwa Kristo nikiamini. Na wewe tuseme amen.
Amen. Amen.
Piga makofi, piga makofi. Na Mungu awabariki, na mtembee na Yesu, mtembee na damu ya Yesu, mtembee na malaika wa Mwenyezi Mungu, na mbingu ikuone vile mbingu iliona Yakobo. Yakobo kulia, wazazi wake walimuita Yakobo, lakini mbingu ilimuita Israeli. Wacha mbingu ishuke leo, ibariki nyota yako, eneo yako, maono yako, mipango yako.
Amen.
Na Mungu awabariki. Amani ya Yesu iwe pamoja nanyi.